Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi kuwa mchangiaji wa kwanza jioni hii. Sauti yangu haiko vizuri sana kwa sababu ya furaha tuliyokuwa nayo kule tulikotoka, Mheshimiwa Spika. Furaha ya kupata miradi ile ya maji. Kama tulivyosema kule, leo waheshimiwa wabunge tumetoka kusaini ile miji 28, tumeisema sana. Kwa hiyo tumekuwa na furaha sana, tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na bunge kwa ujumla kwa sababu limesukuma sana ajenda hii, na kwa kuwa maji ni kila kitu, tunaamini sasa hata kama viwanja vilikuwa vikavu, sasa vitakuwa vinamwagiliwa maji. Baada ya pongezi hizo, Mheshimiwa Spika, nipongeze wizara kwa kazi nzuri inayofanya. Lakini pia nitumie nafasi hii kupongeza mabinti zetu ambao wamefuzu kwa kwenda World Cup. Lakini pia niweze kupongeza Simba Sports Club kwa kuendelea kutubeba katika michezo ya Afrika. Mwakani tena msimu ujao tutakuwa na timu nne. Tutakuwa na timu nne kutokana na performance ambayo Simba imekuwa ikiifanya kwenye michuano ya kimataifa, na ninaona kwa dalili wenzetu pia wanaweza mwakani tukawa nao sasa waje kujifunza kutokana na uzoefu ambao sisi Simba tumekuwa tukiupata mpaka kuwezesha kupata nafasi nne.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa David Cosato Chumi, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Esther Amos Bulaya.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Spika, wanasema wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Nakubaliana na performance yao, lakini unapozungumzia timu iliyojiandaa kiwakilisha vyema taifa letu ni Da Young African, kwa kuanza kuchukua ubingwa mapema kwa gepu kubwa zaidi ya pointi 10 mpaka sasa hivi hamna namna. Na hii haijaja ni maandalizi mazuri ambayo tumejipanga wanayanga, hakikisha tunaenda kuipeperusha bendera yetu vizuri.
Haya, asante sana. Mheshimiwa David Cosato Chumi, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, mimi nataka nijielekeze kwenye mambo ya msingi na kwa sababu hiyo siipokee. Waheshimiwa wabunge, naomba mnisikize vizuri. Mheshimiwa Spika, ninataka nitoe ushauri wa muhimu sana. Mwakani tutakuwa na timu nne. Tulishakuwa na timu nne, lakini yaliyowakuta wale tunawaita wanajeshi wa mpakani, biashara, wakaishia njiani kutokana pengine na kukosa uzoefu wa namna gani unatakiwa ujipange unapokwenda kimataifa, pamoja na kucheza na kadhalika. Mheshimiwa Spika, nikufahamishe kwamba kushiriki kimataifa kuna mambo mengi, na hapa niwaombe TFF watusaidie sana zile timu ambazo zitakuwa zimepata nafasi kwenda kushiriki kimataifa, ikiwezekana wawape hata liheso. Kwa mfano, ninakumbuka biashara walienda Djibouti siku hiyo hiyo, wakashindwa kwenda Libya, kwa sababu unapoenda nje lazima ujue, je, ile nchi unayoenda, je, unahitaji visa? Je, na kama unahitaji visa ni ile refund visa ambayo inabidi uombe ni advance, au unahitaji visa ambayo ni visa on arrival? Haya mambo yote ya logistics haya lazima uwe na weledi nayo. Ndio maana natoa wito kwa TFF, hizo timu nne zitakazoshiriki michuano hiyo ya kimataifa wawape hao mafunzo. Na hapa natoa wito kwa vilabu vyetu, kama ambavyo tunao wasemaji katika vilabu vyetu, ifike wakati sasa, kama ambavyo tunao madaktari katika timu zetu, ifike wakati sasa tuwe na maprotocol officer kwenye vilabu vyetu. Mimi nimefanya kazi Foreign Affairs, nimefanya kazi idara ya protocol. Mtu wa itifaki ni muhimu sana kwa sababu ndio anashughulika na logistics zote. Je, timu ina passport, wachezaji wana passport, masuala ya visa, mambo ya airline, kwamba je, hii route tunaoenda tuunganishe wapi au tufanye vipi iwe route fupi, timu isifike imechoka. Kwa hiyo ndio maana naendelea kutoa wito kwa TFF na serikali, maana tunaweza tukawa tunapata timu nne, nafasi nne kila mwaka. Simba wanatoka jasho, wanatubeba, tunakuwa na timu nne, lakini zikifika kule zinaishia njiani. Naomba hilo waheshimiwa wabunge tulichukulie kwa uzito sana. Mheshimiwa Spika, swala la pili, mchezo wa riadha. Huu ni mchezo ambao Mheshimiwa Spika unaweza kusaidia sana kututangaza, tena sio kwa gharama kubwa sana. Kwa mfano, katika marathoni kubwa duniani, New York Marathon, Tokyo Marathon, Boston Marathon, London Marathon, Chicago Marathon, kwa mfano New York Marathon tu. Wakati wale wakimbiaji wanakimbia, kuna zaidi ya watu milioni 2 along the road wanafuatilia. Sasa kama pale una wanariadha wa Tanzania watatu wanne wamevaa ile nguo ya kukimbilia imeandikwa Tanzania, unakuwa umetangaza taifa kwa gharama bure kabisa. Lakini zaidi ya watu milioni 300 wanafuatilia kwenye TV hizi marathon. Sasa sioni sababu gani sisi watushinde Wahabeshi, watushinde Eritrea, watushinde Kenya ambao mazingira tunafanana. Kwa Mheshimiwa Spika, niombe serikali, hebu tuwekeze pia katika mchezo, tuwe very serious ili kusudi tuweze kuitangaza nchi yetu kupitia mchezo wa riadha. Mheshimiwa Spika, tunajipanga sana kwenda kombe la dunia. Shauri kujenga sports arena na kujenga facilities kwa ajili ya mambo ya entertainment na burudani, kwa sababu ni kitu ambacho kinapeleka sana taifa mbele. Mwisho, mchezo wa netball, nashukuru sana umerudi mikononi mwa watu wenye mpira wao, kina Cyrus Banji. Nakumbuka miaka 3 iliyopita tumeshindwa kwenda South Africa kushiriki wakati nafasi tumeipata. Tunaomba nao tuupe sapoti. La mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri, chama cha mpira wa miguu wanawake, kwa kweli kwenye soka kimataifa sasa hivi wanawake wanatubeba. Uchaguzi, Mheshimiwa Waziri, unajua ulisitishwa kimizongezonge, na mimi waga mtu honest, niwaombe TFF, TFW muilee, msiletee mazongezonge, acheni wafanye uchaguzi wao. Figisu kwenye kile kitu sio vizuri. Kama ningepata kwenye nafasi ya maendeleo ya jamii ningechangia. Hebu tuwanyanyue na wenyewe wanawake, kwa sababu mwenyekiti wa chama cha soka cha mpira wa wanawake pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya TFF, lakini saizi karibia mwaka wanakosa kule uwakilishi, na sisi tunasema tuwawezeshe wanawake. Tutawawezesha nini kama hatutengenezi hiyo platform? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, itoshe kusema kwamba michezo ni zaidi ya burudani, ni kazi, ni ajira, but we have to be very serious. Mama ametusaidia Royal Tour imetangaza nchi yetu, na kupitia michezo, kupitia riadha, kupitia watoto juzi, kupitia watakao kwenda timu 4 kimataifa, tutaendelea kuitangaza taifa letu, lakini lazima tusaidie katika kutengeneza lojistiki, mambo ya protocol, mambo ya viwanja na mambo ya waamuzi, na haya yote tukidhamiria yanaweza. Mungu bariki Tanzania, Mungu bariki nchi yetu, Mungu bariki viongozi wetu. Asante, naunga mkono wote.